Niko na mchungaji wa Simba hapa, naenda kuzungumza naye kuhusiana na kufuzu kwao fainali. Mchungaji wa Simba ameonekana akishangilia sana kule walikokusanyika mashabiki wa Simba wote hapa jijini Dar es Salaam, kwa maana ya Mbagala Zakhem, akifanya maombi. Mchungaji, kulikoni? Mbona leo ulikuwa unafanya maombi wakati mechi inaendelea?
Kuna mimi mpira sikuangalia. Sikuweza kuangalia kwa sababu attention ilikuwa ni kubwa na mimi kuna kitu nikaambiwa endelea kuomba tu.
Uendelee kuomba tu.
Nilikuwa mimi hata mechi sikuiona. Watu mmoja kunihadisia tu dakika za mwisho. Nimeomba mpaka dakika 90 zikaisha. Baada ya kuisha ndio watu wakaniambia Simba amepita.
Simba amepita.
Kwanza nimefungulia jioni hii, nimefunga siku 3.
Ulifunga siku tatu.
Kwa ajili ya Simba. Unaona? Kama nafikia hatua naifungia Simba siku 3. Angalia nilivyokonda.
Umepungua mchungaji.
Sasa kama kwa hali hii Simba kwani asichukue ubingwa?
Kwa nini siku ubingwa?
Kwa sababu mimi finali nitafunga siku 7.
Siku saba.
Yeah.
Utafunga siku saba mchungaji.
Siku 7 nitakuwa nakula tu jioni basi. Kidogo tu.
Ulikuwa unakula jioni jioni tu.
Jioni. Mpaka Simba achukue, kishachukua ubingwa basi kazi itakuwa nimeshaimaliza.
Kazi tulikuwa imemaliza.
Yeah.
Mchungaji wa Simba, hivi sasa una neno gani la kuambia wale wachambuzi ambao walikuwa wanasema Simba haiwezi kuvuka kuingia fainali?
Ni aibu tu. Yaani ni aibu wewe.
Ni aibu.
Walituambia makundi hatukwenda, tutaenda kwa Simba hii, aibu ikawapata. Tukaenda marobo. Wakaambia robo nyie mmezoea robo ndio kwenu, tukaenda nusu. Oh, nusu imebahatisha, nusu mwende, finali ya mwende, tumeenda finali.
Umeenda fainali.
Kwa hiyo vyote vile ambavyo vikamizi wametokea sisi tumevivuka, tumefikia. Ni aibu, kilichobaki ni aibu.
Ni aibu. Huko mtaani sasa mchungaji kuna hali gani?
Ni shangwe tu kila sehemu.
Ni shangwe.
Ni shangwe kila sehemu. Mama Samia mwenyewe katoa pongezi. Katoa pongezi za uongozi wa Simba kwa ushindi ambao wameupata kwenda finali. Hayo mambo makubwa sana hujajua. Yaani tangaza nchi, Simba inazidi kutangazwa. Umeona maana hata wachezaji wenyewe wanajiuza kwa kupela, mpaka kocha naye anapata soko kwa Simba kwenda finali.
Kwenda fainali.
Kwa hiyo tumefurahi sana wana Simba. Zaidi tuna mtu wa kumshukuru ni Mungu.
Mungu.
Mungu ndo katutendea yote haya. Bila yeye tusingeweza kufanya chochote. Yeah.
Mchungaji wa Simba sasa mmeingia fainali. Kombe mnalitaka tena?
Kombe lazima tuchukue. Ni vile vile, ni vile vile.
Kombe lazima? Ni vile vile.
Tulikotoka ndo kugumu, palipobaki ndo rahisi.
Mlikatoka kugumu?
Ni Morocco na Dar es Salaam tu.
Mweka Dar es Salaam.
Basi tutakuwa kombe tushachukua. Safari itakuwa imeshaisha.
Hesabu zikoje?
Hesabu ni nzuri tu, siku tunatafuta sare au tufunge goli moja. Dar es Salaam hapa tunafungulia kila kitu.
Kila kitu.
Mimi nitakaa juu ya paa kule juu.
Juu hapa kabisa.
Nishaanza mazungumzo na manager. Akasema siku ikifika ongea na Fire. Fire wanipandisha nikakaa pale juu kwa kazi maalum.
Kwa kazi maalum kwa ajili ya kuivusha Simba.
Yeah.
Unaonaje ubora wa Pilipili kama Pilipili wa Simba ambaye leo hii amefanya kazi kubwa sana mchungaji?
Hiyo ni kawaida yake.
Kawaida yake.
Na mimi nikisema nimeona nitakuwa muongo. Mimi nasubiria marudio.
Uangalie marudio.
Marudio. Simba mimi sikuiona. Nilikuwa uwanjani Zakhem kule Mbagala, mechi inapigwa watu wamejaa, lakini mimi sikupata muda wote nilikuwa naomba.
Wa kutizama.
Kwa hiyo nitakaa nitatafuta muda wa marudio niangalie kilichokuwa kinaendelea.
Penalti mbili zote zimekataliwa na VAR.
Ndio nakueleza kwamba Mungu alikuwa upande wetu. Haijawahi kutokea away mtu magoli mawili anakataliwa.
Yanakataliwa.
Angeruhusu hata hili.
Hata moja.
Kwa hiyo Mungu alikuwa upande wetu, alikuwa amepanga Simba twende nusu finali.
Fainali.
Finali ya. Kwa hiyo wana Simba wameshangilia mpaka makoo kama hivi unavyoona yamekauka.
Umeshangilia sana mchungaji.
Tumeshangilia sana na nimeongea sana. Kwa hiyo ndio maana unakuta ni koo limekauka.
Mapokezi ya timu yanakuwaje mchungaji?
Ndio tunasubiria ratiba. Ratiba itakayotupa.
Kuna ratiba maalum.
Tunasubiria ratiba itakayoitoa. Wakiitoa kwamba kama wanaingia kesho saa 4, kama wanaingia asubuhi tujue. And then tuna tukawapokea mashujaa wetu.
Benjamin Mkapa siku ya fainali mchungaji. Izungumzie kwa ufupi sana ili mtazamaji hapa aweze kujua kitakachofanyika nje ya uwanja kabla ya mchungaji hujakaa juu ya paa kama ambavyo umesema.
Step ni hizo. Safari nimekaa juu ya paa, kwa haina kingine.
Au na nyingine.
Safari nikaa juu ya bomba nusu finali. Safari naenda kukaa juu ya paa.
Leo uombe mchungaji.
Nimeshaomba sana leo.
Ushaomba sana.
Nishaomba sana.
Mungu atakuwa amesikia.
Nimemshukuru sana.
Umemshukuru sana.
Mungu akikupa kitu mshukuru. Kwa hiyo nimemshukuru sana kitendo cha kutupa sisi kutupeleka finali. Nimemshukuru sana leo.
Kana akishangilia sana kule walikokusanyika mashabiki wa Simba wote hapa jijini Dar es Salaam kwa maana ya Mbagala Zakhem, akifanya maombi. Mchungaji, kulikoni? Mbona leo ulikuwa unafanya maombi wakati mechi inaendelea?
Kuna mimi mpira sikuangalia.
Sikuweza kuangalia kwa sababu attention ilikuwa ni kubwa, na mimi kuna kitu nikaambiwa endelea kuomba tu.
Uendelee kuomba tu.
Nilikuwa hata mechi sikuiona. Watu mmoja kunihadisia tu dakika za mwisho. Nimeomba mpaka dakika 90 zikaisha. Baada ya kuisha ndio watu wakaniambia Simba amepita.
Simba amepita.
Kwanza nimefungulia jioni hii, nimefunga siku 3.
Ulifunga siku 3.
Kwa ajili ya Simba. Unaona? Kama nafikia hatua naifungia Simba siku 3. Angalia nilivyokonda.
Umepungua mchungaji.
Sasa kama kwa hali hii Simba kwani asichukue ubingwa?
Kwa nini asichukue ubingwa?
Kwa sababu mimi finali nitafunga siku 7.
Siku 7.
Yeah.
Utafunga siku 7 mchungaji.
Siku 7 nitakuwa nakula tu jioni basi. Kidogo tu.
Ulikuwa unakula jioni jioni tu.
Jioni. Mpaka Simba achukue, kishachukua ubingwa basi kazi itakuwa nimeshaimaliza.
Kazi tulikuwa tumemaliza.
Yeah.
Mchungaji wa Simba, hivi sasa una neno gani la kuambia wale wachambuzi ambao walikuwa wanasema Simba haiwezi kuvuka kuingia fainali?
Ni aibu tu. Itakuwa ni aibu wewe.
Ni aibu.
Walituambia makundi tutaenda kwa Simba hii, aibu ikawapata. Tukaenda marobo. Wakaambia robo nyie mmezoea robo ndio kwenu. Tukaenda nusu. Oh, nusu imebahatisha, nusu mwende, finali ya mwende, tumeenda finali.
Umeenda fainali.
Kwa hiyo vyote vile ambavyo vikamiza vimetokea sisi tumevivuka, tumefikia. Ni aibu, kilichobaki ni aibu.
Ni aibu. Huko mtaani sasa mchungaji kuna hali gani?
Ni shangwe tu kila sehemu.
Ni shangwe.
Ni shangwe kila sehemu. Mama Samia mwenyewe katoa pongezi. Katoa pongezi za uongozi wa Simba kwa ushindi ambao wameupata kwenda finali. Hayo mambo makubwa sana hujajua. Yaani tangaza nchi, Simba inazidi kutangazwa. Umeona maana hata wachezaji wenyewe wanajiuza kwa kupela, mpaka kocha naye anapata soko kwa Simba kwenda finali.
Kwenda fainali.
Kwa hiyo tumefurahi sana wana Simba. Zaidi tuna mtu wa kumshukuru ni Mungu.
Mungu.
Mungu ndo katutendea yote haya. Bila yeye tusingeweza kufanya chochote. Yeah.
Mchungaji wa Simba, sasa mmeingia fainali. Kombe mnalitaka tena?
Kombe lazima tuchukue. Ni vile vile, ni vile vile.
Kombe lazima? Ni vile vile.
Tulikotoka ndo kugumu, palipobaki ndo rahisi.
Mlikatoka kugumu?
Ni Morocco na Dar es Salaam tu.
Mweka Dar es Salaam.
Basi tutakuwa kombe tushachukua. Safari itakuwa imeshaisha.
Hesabu zikoje?
Hesabu ni nzuri tu, siku tunatafuta sare au tufunge goli moja. Dar es Salaam hapa tunafungulia kila kitu.
Kila kitu.
Mimi nitakaa juu ya paa kule juu.
Juu hapa kabisa.
Nishaanza mazungumzo na manager. Akasema siku ikifika tuongea na Fire, Fire wanipandisha nikakaa pale juu kwa kazi maalum.
Kwa kazi maalum kwa ajili ya kuivusha Simba.
Yeah.
Unaonaje ubora wa Pilipili kama Pilipili wa Simba ambaye leo hii amefanya kazi kubwa sana mchungaji?
Hiyo ni kawaida yake.
Kawaida yake.
Na mimi nikisema nimeona nitakuwa muongo. Mimi nasubiria marudio.
Uangalie marudio.
Marudio. Simba mimi sikuiona. Nilikuwa uwanjani Zakim kule Mbagala, mechi inapigwa watu wamejaa, lakini mimi sikupata muda wote nilikuwa naomba.
Kwa kutizama.
Kwa hiyo nitakaa nitatafuta muda wa marudio niangalie kilichokuwa kinaendelea.
Penalti mbili zote zimekataliwa na VAR.
Ndio nakueleza kwamba Mungu alikuwa upande wetu. Haijawahi kutokea away mtu magoli mawili anakataliwa.
Yanakataliwa.
Angeruhusu hata hili.
Hata moja.
Kwa hiyo Mungu alikuwa upande wetu, alikuwa amepanga Simba twende nusu finali.
Finali.
Finali ya. Kwa hiyo wana Simba wameshangilia mpaka makoo kama hivi unavyoona yamekauka.
Umeshangilia sana mchungaji.
Tumeshangilia sana na nimeongea sana. Kwa hiyo ndio maana ukuta ni koo limekauka.
Mapokezi ya timu yanakuwaje mchungaji?
Ndio tunasubiria ratiba. Ratiba itakayotupa.
Kuna ratiba maalum.
Leo tunasubiria ratiba itakayoitoa. Wakiitoa kwamba kama wanaingia kesho saa 4, kama wanaingia asubuhi tujue. And then tuna tukawapokea mashujaa wetu.
Benjamin Mkapa siku ya fainali mchungaji. Izungumzie kwa ufupi sana ili mtazamaji hapa aweze kujua kitakachofanyika nje ya uwanja kabla ya mchungaji hujakaa juu ya paa kama ambavyo umesema.
Step ni hizo. Safari ni kukaa juu ya paa, kwa haina kingine.
Au na nyingine.
Safari ni kukaa juu ya bomba nusu finali. Safari naenda kukaa juu ya paa.
Leo uombe mchungaji.
Nimeshaomba sana leo.
Ushaomba sana.
Nishaomba sana.
Mungu atakuwa amesikia.
Nimemshukuru sana.
Umemshukuru sana.
Mungu akikupa kitu mshukuru. Kwa hiyo nimemshukuru sana kitendo cha kutupa sisi kutupeleka finali. Nimemshukuru sana leo. Yeah.
Mchungaji, nikushukuru sana na nikutakia kila la heri.
Mungu akubariki sana.